Inuka, uganga ulioinuka, mamlaka za giza zilizoinuka, mamlaka za kuzimu zilizoinuka, adui aliyeinuka, nyakati mbaya zilizoinuka, mambo mabaya mabaya machafu ya kishetani yaliyoinuka leo na yateketeza kwa jina la Yesu. Hayana mamlaka juu ya maisha yangu leo na kuamuru wewe uliyeinuka ili unipinge, wewe uliyeinuka ili unizuie, wewe uliyeinuka ili unifunge, leo na kushusha kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena kwa ushindi mkubwa. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya. Jana tulianza somo kuvishusha vilivyoinuka juu ya maisha yangu, kuvishusha vilivyoinuka juu ya maisha yangu, ili vinipinge au ili vinizuie au ili vifanye jambo lolote baya. Jana tuliona maandiko kadha wa kadha yanayoonyesha ya kwamba vitu ama watu ama mambo yanaweza yakainuka ili kumzuia mtu, ili kumpinga mtu, ili kumfunga mtu au kumchelewesha mtu. Tukaona ya kwamba kwa wana wa Israeli kuna vitu viliinuka. Kwa Musa kuna vitu viliinuka. Kwa Daudi kuna vitu viliinuka. Tunamwona Goliati anainuka ili kupambana na Daudi. Tunamwona Sauli anainuka ili kupambana na Daudi. Kwa hiyo kuna vitu huwa vinatokea kwenye maisha ya mtu vinamuinukia ili vipambane na yeye, ili vimzuie, ili vimpinge, ili vimfanye asiende kwenye njia sahihi. Na siku zote pale unapopanga jambo fulani la baraka, pale unapowaza jambo fulani la ushindi, au pale unapojiandaa ili kwenda kwenye ishu fulani, kwenye mpango fulani, kwenye wazo fulani, kwenye jambo fulani, lazima kuna vitu vitainuka ili vikupinge. Kuna vitu vitainuka ili vikuzuie. Kuna vitu vitainuka ili vikucheleweshe. Na ndio maana utamwona Yesu Kristo kabla hajaja anatumwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ni nini? Ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Kazi moja ya Yohana ni kushusha vilivyoinuka ili Yesu Kristo aweze kupita. Na leo lazima kila kilichoshushwa, kilichopandishwa, kilichoinuka, kilicholetwa juu ya maisha yako lazima leo vishushwe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jana tuliona vitu vingi na mistari mingi ya vitu vilivyoinuka. Sasa leo nataka tuanze kuvichambua au tuanze kuviweka kwenye makundi tofauti tofauti. Cha kwanza, kuna vitu vinavyoinuka ndani ya mtu, ndani ya mtu binafsi. Siku zote nimekufundisha kwamba mwanadamu ni mashine, ni mashine ambayo ina utaratibu wake wa kufanya kazi, ina mfumo wake wa kufanya kazi. Mwanadamu hawezi kukurupuka. Mwanadamu hawezi kufanya kitu ambacho hajaamua. Lazima kile kitu kitengenezwe ndani. Na ndio maana utaona mwanadamu unaweza ukamkuta peke yake, ila anaongea peke yake, au anajadiliana na mtu usiyemwona. Au unaweza ukamkuta mtu amekaa stendi anaongea mwenyewe, anasema nikienda nyumbani, nikifika nitavua viatu, nitafua kwanza soksi. Anaongea. Kinachomfanya aongee ni nini? Kinachomfanya aongee ni ile system ya ndani inapanga mambo, inatengeneza mambo, au inapanga utaratibu wa jinsi atakavyofanya vitu vyake au atakavyofanya atakapofika nyumbani. Na ndio maana huwezi kukurupuka, au huwezi kwenda mahala usipopajua, au huwezi kwenda mahala ambapo hujui unaenda kufanya nini.
Ukimwona mwanadamu anaelekea mahala, kuna kitu anatafuta au kuna mahala anaenda, ni kwa sababu kuna vitu vinavyomwendesha. Amen. Sasa mwanadamu huyu ana vitu ndani ambavyo vitu vyenyewe hivi asipokuwa makini, adui akakamata system ya mwanadamu au shetani akakamata system ya mwanadamu, utamkuta huyu mwanadamu hawezi kwenda sawasawa na inavyotakiwa, hawezi kufanya kama inavyotakiwa, kwa sababu nakuta sio yeye tena anayejiongoza, bali anaongozwa. Twende kwenye Wagalatia, tuanzie Wagalatia leo ili tuweze kwenda vizuri. Wagalatia ile sura ya 5. Wagalatia ile sura ya 5. Wagalatia ile sura ya 5 anzia mstari wa 16. Wagalatia ile sura ya 5 anzia ule mstari wa 6. Nataka nikuonyeshe kwamba wewe uliyekaa hapo ni mashine. Ni mashine ambayo lazima ina nguvu fulani au uwezo fulani au mamlaka fulani inayoiongoza. Amen. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kufanya kitu asichokijua, kitu asichokielewa. Lazima kuwepo na majadiliano fulani na mapatano fulani na mawazo fulani na mipangilio fulani ili aweze kufanya. Hebu nisomee mtu wa Mungu.
Amen. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6 na kuendelea. Imeandikwa, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno.
Wagalatia
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6.
wa 16.
Amen. Sura ya 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Umeanza kuona waziwazi ya kwamba ndani ya mwili wa mwanadamu yako mashindano, viko vita, yako mapambano. Na mapambano haya yanataja vitu viwili, yanataja nafsi, yanataja roho. Yanataja mwili, yanataja roho. Ila hayataji nafsi, yanataja tu mwili na roho. Vinashindana, vinapambana, vinang'ang'ana. Na vyote hivi vinashindana ili viweze kukamata operating system ya mwanadamu au mfumo wa uongozi wa kibinadamu au mfumo au utaratibu ule wa kuweza kujiongoza kwa mwanadamu, ambao mfumo wa kujiongoza kwa mwanadamu ni nafsi. Kinachomwongoza mwanadamu ni nafsi, ili aende wapi, ili afanye nini, ili ale, alale, amke, nafsi ndio inaamua. Sasa mwili na roho vyote vinapambana ili vikamate nafsi, na vikishafanikiwa kukamata nafsi vinaweza vikamuongoza mwanadamu. Kwa hiyo unaanza kuona ya kwamba mwanadamu ana mfumo ndani, na ule mfumo ndani ndio unaomuongoza. Ili nifanye nini, ili niongee nini, ili nitende nini, vyote vinatoka ndani. Ili nije kanisani, hujaja kanisani kwa sababu umependa. Kuna kitu kimeinuka ndani, kuna kitu kimekusukuma ndani, kuna kitu kinakufanya uje kanisani. Kuna mambo mengi ungependa kuyafanya wakati huu. Kuna mambo mengi ungetaka, kuna mahala pengi ungependa uende, lakini hauwezi kwenda mpaka ile nguvu ya ndani au ile mamlaka ya ndani au ule uwezo wa ndani ulioinuka uweze kushushwa ili uweze kwenda. Kwa hiyo sasa unaona Shetani akitaka kumtawala mwanadamu au akitaka kumfunga mwanadamu, huanzia kumfunga mwanadamu ndani. Anamfungaje mwanadamu ndani? Anaanza kuinua vitu fulani ndani. Vile vitu vikianza kuinuka ndani, unamkuta huyu mwanadamu anafika mahala yale asiyopenda kuyafanya ndiyo anayafanya. Anayafanya kivipi? Kwa sababu Biblia imesema waziwazi, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ndani kuna nini ili uongee nini? Ndani kuna nini ili uende wapi? Ndani kuna nini ili uvaeje, ili uendeje? Kwa Kwa hiyo unaanza kuelewa ya kwamba shetani anachokifanya, anaingiza vitu vyake ndani, anaanza kuviinua, anaanza kuvisukuma, anaanza kuvilazimisha vikupelekeshe, ambavyo leo lazima tuvishushe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo sasa unakuta ndani ya mwanadamu kuna kiungo kimoja cha muhimu sana kinaitwa mawazo. Mawazo ni nini? Mawazo ni ule uwezo wa mwanadamu kuweza kuchambua mambo, kuangalia vitu, kujua nifanye nini au nisifanye nini. Ndio maana ya mawazo. Sasa kwenye mawazo hapa ndipo mahala ambako shetani hung'ang'ania, hujiinulia, hupambana ili akae hapo. Na ndio maana likiinuka wazo baya na lile wazo baya likawa na nguvu, utajikuta ya kwamba unaenda mahala pabaya. Unaenda mahala pabaya sio kwa sababu umependa, unaenda mahala pabaya kwa sababu wazo baya limeinuka na likainuka kwa nguvu. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuelewa ya kwamba ili mimi niende wapi, kinainuka nini? Ili mimi nifanye nini, kimeinuka nini ndani? Na kile kinachoinuka ndani kinakuja na msukumo, kinakuja na kunilazimisha, kinakuja na kunipelekesha. Na ndio maana utaona ile andiko la kitabu cha Ezekieli, Ezekieli ile sura ya 38 na mstari wa 10. Ezekieli ile sura ya 38 na mstari wa 10. Unatakiwa ndio maana uelewe, ukitaka kushinda vinavyojiinua lazima tuanzie kwenye mawazo. Lazima nianzie ndani kwangu. Kwa nini? Mimi napenda kufanya vitu fulani, mimi nataka niwe mtu fulani, mimi nataka nikae kwenye malengo. Huwezi kukaa kwenye malengo kama vile vya kishetani ndani vimeinuka. Lazima vile vya kishetani ndani uvishushe ili uweze kukaa kwenye yale malengo uliojiwekea. Hebu nisomee mtu wa Mungu.
Amen. Imeandikwa Ezekieli sura 38 mstari wa 10. Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya.
Unaona, mawazo yataingia moyoni mwako nawe utakusudia. Linaingia wazo, likishaingia wazo linakupush, linakulazimisha, linakusukuma, linakupeleka. Na ndio maana shetani anamkamataje mwanadamu? Shetani anamkamata mwanadamu pale anapoweka kitu ndani na kile kitu kikajiinua, au kile kitu kikainuka, au kile kitu kikamlazimisha huyu mwanadamu asifanye vitu fulani, afanye vitu fulani, asiende mahala fulani, aende mahala fulani. Na ndio maana kuta mtu anakuambia roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ya kwamba mimi ndani niko tayari, kuna wakati ndani nataka, lakini unajikuta ya kwamba kile unachokitaka ndani kina vita, kina mapambano, kuna watu wamekaa, au kuna msukumo umekaa, au kuna vizuizi vimekaa ndani ya mawazo, ili usiende, ili usipate, ili usifanikiwe. Ambapo leo kama Bwana ishivyo, tutatuma moto wa damu ya mwana kondoo aliye hai. Kila kilichoinuka, kila kinachoinuka, kila kisichofaa kinachoinuka ndani yako, kinachokusukuma uende tofauti na unavyotaka, uende tofauti na unavyotaka, leo lazima tukishushe kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo unaona ya kwamba linaingia wazo, likiingia wazo kusudi baya linazaliwa. Na pia utaona kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza, nafikiri Mambo ya Nyakati wa Kwanza, nafikiri ile sura ya 20, utaona kitu kimoja pale, ile sura ya 21, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 21. Hebu angalia mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza pale hadi wa 4. Utaona hivi shetani anajiinua, na naelewa, lakini alivyojiinua, unaona Daudi anapata wazo. Wazo alilokuja Daudi ni baya, lakini wazo hili tunalielewa au tunalifahamu limetoka kwa shetani kwa sababu jinsi lilivyoandikwa. Hebu nisomee mtu wa Mungu.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza. Tena Shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari, nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili?
Yoabu anajiuliza, mbona imeandikwa usiwahesabu wana wa Israeli, usihesabu taifa la Israeli, usihesabu jeshi la Bwana, lakini mbona ili jambo liko kwako? Endelea kusoma kidogo, mtumishi wa Mungu.
Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu.
Unaona neno la mfalme likawa na nini? Na nguvu. Unaona ya kwamba unaposoma hapo juu unaona shetani akasimama, lakini huwezi kumwona alikosimamia, huwezi kumwona amesimama mbele au nyuma, lakini unamwona Daudi anapata wazo au anapata msukumo wa kufanya kosa. Hawezi kulizuia lile kosa, sio kwa sababu halijui likosa. Hawezi kulizuia kwa sababu kilichoinuka kinainuka na nguvu, kilichoinuka kinamlazimisha, kilichoinuka kinamsukuma, kilichoinuka kinampeleka aende asikotakiwa kwenda. Na ndio maana unapotaka kupiga au kupasua au kuteketeza au kuharibu vinavyoinuka, kabla hatujaanza nje, tuanze ndani kwanza, tupige ndani kwanza, tupasue ndani kwanza, tuwateketeze walioinuka ndani, wanaonifanya mimi nisikae kwenye malengo, nisiombe kama ninavyotaka, nisifunge kama ninavyotaka, nisipige kama ninavyotaka, nisitende mema kama ninavyotaka, nisiishi yale maisha kama ninavyotaka. Ina maana kuna vitu vinanizuia, na vile vinavyonizuia leo lazima tuvishushe, lazima tuviharibu, lazima tuviteketeze kwa jina la Yesu. Elewa, kabla hatujapiga nje, lazima ndani tuwe sawa. Huwezi kushinda vita vya nje kama vita vya ndani haujavishinda. Elewa ya kwamba unajikuta ya kwamba we unapenda kuomba, lakini yako mawazo ya kinyume yanajiinua. Na haya mawazo ya kinyume yanakufanya wewe uwe ni mtu mwenye mawazo ya kigugumizi, yaani mawazo ya kusitasita, mipango yako ya kusitasita, vitu vyako ni vya kusitasita. Nitaenda, nitafanya, nitaomba, nitafunga, nita, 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 lakini hakuna unachokifanya, hakuna unachokifanya kwa sababu viko vilivyoinuka ili ukae hapo hapo, ili uwe wa hivyo hivyo, ili usije ukapiga hatua ambavyo leo kama Bwana aishivyo, nasema tena leo kama Bwana aishivyo, hatutaacha jiwe juu ya jiwe, tutavipasua kwa jina la Yesu. Angalia, maisha ni malengo. Amen. Maisha ni nini? Ni malengo. Nisipoyafanya malengo, maana yake moja kwa moja nimeshindwa. Nisipokaa kwenye mipango niliyojiwekea, nisipokaa kwenye vitu nilivyojiwekea, nisipofanya kama nilivyojiwekea, nisipofanya yale yanayonipasa kuyafanya, siwezi kupata matokeo, siwezi kupata ushindi, siwezi kupenya, siwezi kushinda. Na ndio maana kuta wengi hatupati kile tunachokitaka, sio kwa sababu hakipo, ni kwa sababu hatufanyi yatupasayo kufanya. Hatufanyi yatupasayo kufanya, sio kwa sababu hatuyajui. Kutaka tunataka, lakini kuyafanya ndio kazi, ndio mapambano, ndio vita vinavyoinuka, ndio mahali ambako shetani ameinuka, shetani amekaa, shetani ameng'ang'ana, usiende. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba tuna mipango mingi, tuna mambo mengi mazuri, tuna mikakati mingi mizuri, tuna vitu vingi tumejiwekea, lakini hatuvifanyi kwa sababu yako mawazo yameinuka, yako mawazo yametukamata, yako mawazo yametufunga. Majeshi, majeshi. Siku moja nikutana na mtu mmoja, huyu alikuwa ni mama. Huyu mama alinishangaza kwa jinsi alivyokuwa anaongea.
Mama huyu ananiambia, shida yangu mtumishi wa Mungu, mimi sipati kazi. Nikamuuliza, kwa nini hupati kazi? Akaniambia, baba, nimeomba lakini sipati kazi. Umeelewa? Sasa nikamwambia okay, na mimi ngoja niombe, Mungu atanipa maelekezo, nitajua jinsi ya kukusaidia. Akaniambia hapana, huhitaji kuomba, wewe niwekee tu mkono. Nikamwambia kwa nini nikuwekee tu mkono wakati na mimi sijajua kinachokuzuia usipate kazi ni nini, ili nijue nipige wapi, nipasue wapi. Unaona? Sasa baada ya kuongea kwa muda fulani nikamwambia okay, sawa, hebu njoo kesho ili nipate muda mzuri wa kuongea na wewe, kwa sababu nilimwona na siasa ndefu kidogo. Sasa hiyo kesho yake akaja. Siku alipokuja kesho yake akaja na vitabu hivi viwili, vitabu ambavyo ni vitabu ameviandika kama kaunta book mbili, alafu na Biblia yake. Alipokuja akaniambia, unajua mchungaji, nimekuja ili tuelewane. Nikamwambia kwa nini? Unajua mara nyingi nikienda kwa wachungaji huwa wananiambia tuombe, na maombi yao yanakuwa marefu sana. Unajua Biblia haitaki maombi marefu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo nataka niombe nipate. Kwa hiyo ni hapo kwa hapo. Kwa hiyo nataka niombe sasa hivi nipate sasa hivi. Nikamwambia hapana, sio kila kitu ni cha kuomba papo kwa papo. Kuna vingine lazima upambane, lazima ung'ang'ane ili uvipate. Akakataa. Akaniambia hapana, mimi ninavyojua natakiwa tu mimi naomba Mungu, nikishaomba nasubiri Mungu atende. Nikamwambia unasubiri huyo Mungu atendeje? Biblia imesema imani pasipo matendo imekufa. Unaona? Hapo akashtuka. Sasa mchungaji, rudia tena. Nikamwambia imani pasipo matendo imekufa. Akaniambia rudia mara ya pili. Nikamwambia tena imani pasipo matendo imekufa. Akaniambia maana hilo andiko ni nini? Maana unaona limekuja tofauti. Nikamwambia maana hilo andiko, baada ya maombi chukua hatua. Akaniambia haya, hapa ndio nakoseaga mimi. Nikamwambia kivipi? Nikamwambia unajua mimi nilikuwa nimetengenezewa mawazo fulani ya kwamba nikishaomba nitulie, nisubiri. Na maombi yangu mimi dakika mbili tu, Baba naomba kazi, amen, nalala. Kesho asubuhi nakaa hapo naangalia TV, najaribu kuwapigia watu wawili watatu simu, leo vipi huko kwenu, huko vipi? Nakaa, wakiniambia hamna, natulia. Nasema ngoja nitasubiria tena. Nikamwambia utasubiri, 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 hautapata kazi. Lakini kama ungekuwa unaomba na baada ya kuomba kesho yake asubuhi unaamka asubuhi unamwambia Mungu niongoze kwenye ofisi ambayo kuna kazi. Unaangalia wewe umesomea nini, anza kupita kwenye zile ofisi ambazo wewe umesomea, fika pale jieleze, mimi niko hivi, nimesoma hivi, nimekuja kuangalia kama kuna kazi, barua yangu, CV yangu ndio hii. Wanaweza kukwambia hamna kazi, acha CV, nenda sehemu nyingine, nenda sehemu nyingine, nenda sehemu nyingine. Huku unaomba utamwona Mungu. Haikuchukua siku mbili, amepata kazi. Amefanya nini? Amepata kazi. Unaona, shetani anaweza akamuingizia mtu wazo, lile wazo unaliona jema, unaliona ni zuri, unaliona linafaa, na ndio maana ziko hekima za kishetani hapa duniani. Ziko nini? Hekima za kishetani. Hekima za kishetani zinakwambia hivi, kwani Mungu ni mpaka uombe sana, ni mpaka ulalamike sana, ni mpaka uongee sana? Si ukae tu hapo ndani, unakaa tu, Mungu anatenda. Wewe omba tu, amen Baba, imetokea. Biblia imesema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Amen. Na Biblia pia imesema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Ina maana kwamba kuna mara pengine naweza nikaomba Mungu akanipa, kuna mara pengine ni kupiga, ni kupasua, ni kuteketeza ili niweze kupata. Kwa hiyo shetani akisha kuingizia mawazo ya kuacha maombi, mawazo ya kukosa bidii ya maombi, mawazo ya kukosa kuyafanya yale mambo ya muhimu ya maisha yako, usipoyafanya yale ya muhimu, huwezi kupata matokeo, huwezi kupata ushindi, huwezi kupata baraka, huwezi kushinda. Na ndio maana unakuta mtu anakuja kanisani kama desturi.
Hadi kanisani kama leo Bwana anaenda kutenda, ule moyo wa kutegemea, ule moyo wa utayari wa kupokea umeshaondolewa. Anakuja kanisani kimwili, ila roho, ila nafsi viko kwingine. Anakuja kanisani kwa sababu ni wa kanisani, lakini kila anachokuja kukifanya kanisani hana msisitizo nacho, hajakiweka maanani. Yaani anakuja tu, Bwana nimekuja, Bwana nimeenda, Bwana mimi nikasikilize, Bwana mimi nikaombe. Lakini imani ya kupata, imani ya kuamini kile anachofundishwa imekamatwa. Maana yake ni nini? Shetani ameshajiinua ndani, ameshafanikiwa kupanda roho ya kutokuamini ambayo leo lazima tuing'oe, lazima tuisambaratishe, lazima tuipasue kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi nimesubiri kwa muda gani, haijalishi nimengoja kwa kipindi gani, haijalishi nimekaa miaka mingapi, ila saa ya Bwana wangu bado ipo, saa ya Bwana kutenda bado ipo, saa ya Bwana kujidhihirisha kwenye maisha yako iko pale pale. Hata kama jana ulikuja lakini ukuona, leo ipo pia, na leo pia ni siku nyingine. Nikisimama, Bwana anaweza kutenda, Bwana anaweza kupasua, Bwana anaweza akawaangusha waliokaa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila anayemwamini Mungu lazima awe na moyo wa kutegemea. Yaani uwe na moyo, yaani Mungu anaweza akatenda saa yoyote, wakati wowote, kwenye kipindi chochote. Haijalishi nani amesimama mbele yangu, haijalishi nimepiga mara ngapi, haijalishi nimegonga mara ngapi. Ile inawezekana leo ndio siku yangu ya kupata, inawezekana leo ndio siku yangu ya kupokea. Kwa hiyo ninapoenda nyumbani kwa Bwana, niende nikitegemea, niende nikijua Mungu anaweza akatenda, Mungu anaweza akanigusa, Mungu anaweza akaniponya, Mungu inaweza ikawa leo ndio siku yangu. Ana alienda hekaluni mara ngapi? Mara nyingi. Amen. Mara alitoa sadaka mara ngapi? Mara nyingi. Amen. Lakini siku moja alipoenda ikawa ya tofauti maishani mwake. Akakutana na Eli kwa jinsi ya tofauti, na Bwana akampa muujiza wake. Na ndio maana mimi sitakiwi kupoteza tumaini langu. Chochote kinachoinuka ili nikose tumaini, ili nikose imani, ili nikose subira, haitakiwi. Yaani ndani yangu pawe panachemka, pawe hai. Humu ndani pawe hai, humu ndani pategemee saa yoyote, kipindi chochote, Mungu anaweza akashuka, anaweza akapitia popote, yeyote, saa yoyote. Na ndio maana usidharau ibada ya aina yoyote. Unaweza ukafikiri wewe lazima ibada ya Jumapili ndio Mungu aniguse. Mungu sio wa ibada tu ya Jumapili, ibada yoyote. Na sio lazima tu ibada ya somo la neno la Mungu. Inawezekana kwenye somo la sadaka Mungu akatembea na wewe, au kwenye somo ibada tu ya kuimba Mungu akamponya mtu, Mungu akamgusa mtu kwa njia yoyote ile, ila ndani pawe tayari. Pawe nini? Kama ndani kwako hauna kitu kinachochemka ndani, kinachokufanya Mungu anatenda, upo muujiza wa Mungu mbele yangu, upo ushindi wa Mungu mbele yangu, yako mafanikio ya Mungu mbele yangu, kipo kitu. Kama pachemki, kama pawaki moto, kama usikii furaha, yaani naposikia kuja kanisani nasikia kabisa kuna jambo, kuna kitu. Naenda kanisani kama desturi, ujue ndani pamekufa na shetani amepakamata. Kwa hiyo hata ukienda kuomba huwezi kupata. Utaona kwenye Biblia mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anahubiri mahali, akasema wakati anahubiri akamwona mtu mmoja ni kiwete tangu kuzaliwa. Alipomwangalia machoni akamwona mtu yule ana imani ya kutembea, akamwambia simama, tembea. Aliyemponya mtu yule sio Paulo, ila Paulo alipomwangalia yule mtu, alipoangalia jinsi anapolipokea neno, jinsi anapomsikiliza Paulo, yuko tayari, anatetemeka, anajua chochote kinaweza kikatendeka saa yoyote. Amen. Unaona yule jamaa aliyekuwa anakaa pale kwenye birika kwa miaka mingi, Alikuwa amekaa pale mpaka imefika mahala wazo lake la kuponywa limeondoka. Yule jamaa Yesu amefika pale. Yesu alipofika pale anamwambia, unataka kuwa mzima? Lile swali baada aseme ndiyo, anaanza kusema, unajua tatizo hapa, uzima hapa hautawezekana kama utaratibu haujaangaliwa. Kwa sababu tatizo la hapa ni utaratibu. Yeye hajaulizwa mambo ya utaratibu, ameulizwa tu swali moja, unataka kuwa mzima? Na ndio maana jibu lake ni ndio. Nini? Ndio. Lakini sasa anazunguka kwa sababu moyo wa kupata, moyo wa kupokea umeshakufa. Na ndio maana shetani anaweza akainuka ndani ya mtu akaufunga moyo wake, ule utayari wa kupokea ukawa haupo. Kwa hiyo ukajikuta ya kwamba tayari pamefungwa ndani, na ndani pakishafungwa ule utayari wa kupokea, yanainuka mengine ya kukuzuia, yanainuka mengine ya kishetani, yanainuka mengine ya kuzimu, yanainuka mengine ya kukatisha tamaa, ya kukuvunja moyo, ufike mahala usione. Leo kila kilichoinuka, kinachokupinga, kinachokuzuia, kinachokufunga, leo ukishushe kwa jina la Yesu. Wewe ukiwa huru, wale wanaoinuka wengine wale ni rahisi kuwashinda. Nikwambie siri, mwanadamu ni kifaa hatari kama kiko huru, kama kiko vizuri. Kama mwanadamu yuko vizuri, hajafungwa na kitu chochote, hakuna cha kumzuia, hakuna cha kumpinga, hakuna yeyote atakayetokea nje atakayefanikiwa kumzuia. Kwa nini? Yeye mwenyewe ni kama jenereta inayotengeneza moto binafsi wa kumpeleka yeye, wa kumwendesha yeye na wa kumhakikisha anafika na kwenda. Tatizo la mwanadamu nakuta ndani amefungwa, ndani amekamatwa. Akiangalia hivi anaona giza, akiangalia hivi anaona mlima, akiangalia mbele anaona ugumu, akiangalia kushoto anaona ugumu, akiangalia kulia anaona ni matatizo, akiangalia nyuma anaona ni matatizo, akiangalia kwenye familia anaona ni matatizo, akiangalia ndani pameoza, tayari anakata tamaa. Lakini kama ndani pako vizuri, hata katikati ya giza nene unaweza ukapita, unaweza ukavuka, na unaweza ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Elewa ya kwamba shetani anaweza akainuka ndani yako kwa mfumo wa mawazo, kwa mfumo wa vizuizi vya ndani, kwa mfumo wa kukosa imani. Kwa hiyo ukajikuta ya kwamba injili unaisikia, kusikia unasikia, lakini ili niamke niweze kimegoma, ili niombe haiwezekani. Hata wengine wakiomba, wewe unatembea tu, narusharusha miguu yako. Na mimi leo naomba leo inaonekana moto umewakamata wengine leo. Lakini wewe huwezi kukamata. Kwa sababu gani hukukamati? Kwa sababu wewe ndani pamefungwa. Leo kata hizo kamba kwa jina la Yesu. Kata hizo kamba za kishetani. Ondoa huyo aliyejiinua, aliyekamata milango ya imani yako, milango ya baraka zako, milango ya ushindi wako, milango la kile unachokitumainia, akiache kwa jina la Yesu. Na ndio maana ndani pakisha kamatwa, kila kitu unakiona kikubwa. Majeshi, majeshi. Na ndio maana unakuta hivi, kuna mtu ndani ameshavalishwa miwani, na kwa sababu ndani umevalishwa miwani, kila ukiangalia hata kakichuguu kikiangalia tu hivi unauona ni mlima Kilimanjaro. Hata kakitu kadogo kanakutisha. Mimi niliwahi kuwa na mtumishi wa Mungu mmoja, kaa naye muda mrefu sana. Mtumishi wa Mungu yule, kitu alichonishangaza nacho ni kwamba ani katatizo kadogo kanapoteza network. Mkiamka asubuhi na sikio mkajikuta ya kwamba uwezo wa kunywa chai asubuhi haupo, sikio ni siku yake ngumu. Cha kwanza, oga yake matatizo, vaa yake matatizo, ongea yake matatizo. Kwenda kwake kanisani mtaenda kwa kusukumana. Utamwambia twende kanisani, leo hata sijisikii. Hiyo ni kwa sababu anaona hakieleweki. Lakini yeye hawazi hivi.
Afikiri hivi ya kwamba pamoja na hili bado Mungu ni naye, bado Mungu atafanya njia, bado Mungu atatoboa, bado Mungu anaweza akapasua ukuta, anaweza akang'oa mawe, anaweza akaharibu ile mipango ya giza. Amen. Siku moja ikatokea tatizo. Tatizo hili ndilo lililofanya imani yake ibadilike, angalau alibadilika. Sasa hatujalipa kodi kwa miezi mitatu. Lipa kodi kwa miezi mitatu, na pia yule mwenye nyumba akawa amesafiri. Sasa yule mwenye nyumba akawa amerudi. Amerudi kwenye wakati ambao hatuna chochote. Amerudi siku hiyo akanitumia message. Ananiambia, mchungaji, nimerudi, kwa hiyo kesho nitaifuata ile kodi yangu, maana umeshapitiliza sana. Na mimi nikamjibu sawa. Ni kosa langu nililofanya, nikamwonyesha mwenzangu. Nikasikia akatafuta Zaburi. Baba uko wapi? Nikumbuke mwanao umetusahau. Kaanza kuimba, Baba mbona unikuangalii? Umetutupa Baba, umetuacha Mungu. Namuuliza mbona unafanya hivi? Akaniambia wewe kesho tunatoa, yaani kesho tunadhalilika hapa. Kesho vitu vinatoka. Namwambia kesho haijafika, hata bado kuna masaa machache, hata bado kuna dakika chache. Mungu kwenye dakika hizi, kwenye sekunde hizi, kwenye kipindi hiki anaweza akafanya jambo. Akaniambia mchungaji, usijidanganye mwenzangu. Hapa kesho godoro, vitanda, kabati vinatoka nje. Nikamwambia vitatoka vya kwangu, vya kwako, vya kwangu havitoki. Kesho nalipa kodi. Nikamwambia mimi kwa kadri giza linapoongezeka ndipo najua Mungu amekaribia. Kwa kadri ugumu unavyoongezeka huwa naona pakavu panaonekana. Kwa kadri mlima unavyokuwa mrefu ndipo Mungu anashuka mwenyewe. Nilijualo ndio hili, vita sio ya kwangu, vita ni ya Baba mwenyewe. Vita ikiwa kali sio mimi tena naingia vitani, Baba mwenyewe anashuka ili apigane kwa niaba yangu. Na kwenye hili sibadiliki. Sibadiliki. Najua na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Na mimi najua ya kwamba hakuna cha kuniondoa, hakuna cha kunishinda, hakuna cha kunizuia, hakuna cha kunifanya nisifanye yale ninayotaka kuyafanya. Nikiamua mimi liwalo na liwe, lazima kitawezekana. Akaniambia wewe mwenzangu una wazo. Nikamwambia, akaniambia hapo na shilingi ngapi? Nikamwambia na shilingi 200. Hii 200 nalipa kodi. Nikamwambia wewe elewa hivi, ninayo 200 ila kesho nalipa kodi. Na kama ili nilipe kodi ni yeye au asije. Kama kweli kesho ana mpango wa kunifuata kwa kodi, kwa kuja kunidhalilisha, mbingu inashuka. Kwa nini? Amtumainiye Bwana hataaibika milele, hatadhalilishwa milele, hatashindwa milele, hataondoshwa milele, hatakwama milele. Hapa sio kwamba mbingu inasema, ninayo imani ya Mungu. Ndani nasikia panaongea, na kile kinachoongea ndani mimi sina shaka nacho, sina wasiwasi nacho. Na nielewa wakati naongea hivi sio kwamba ninavyo, hata mwenyewe sijui itakuwaje, lakini nachojua mimi, Mungu hawezi kunisahau, hawezi kuniacha, hawezi kunipungukia kwa jina la Yesu. Sasa kesho yake ikafika. Sababu wakati ilikuwa ni jioni jioni hivi. Tukalala kesho yake. Na sikio kulala kwenyewe sikio nakumbuka tulichemsha viazi vitamu. Mambo yalikuwa ni magumu sana. Na chai yenyewe ilikuwa hatuna chai, tukala vikavu na maji ya baridi. Vikashuka hivyo hivyo tu, lakini kama vilikuwa vitaki lakini vilishuka. Sasa kesho yake asubuhi tumeamka, hata hela ya kunywa chai asubuhi nayo hamna. Akaniambia, ulisema leo baba. Leo ulisema unalipa kodi. Mimi nishakwambia mambo yako ya imani usichanganye na ukweli. Imani usiweke kwenye mambo ya ukweli. Imani iache iwe imani, ukweli uache uwe ukweli. Nikamwambia wewe nisikilize, hata nisipokunywa chai, baba mwenye nyumba leo akija nalipa kodi. Nalipa na italipika kwa jina la Yesu. Sasa tukatoka hapo kwenda kanisani, huku tunatembea, anajivutavuta, anaongea mwenyewe, Mungu watumishi wako tunatembea baba. Namuona mpendwa anaenda kuhubiri Injili, mambo ni magumu, sielewi leo baadaye. Mchungaji godoro nje, mchungaji begi nje, Nikamwambia nisikilize, leo begi alitupi nje. Unanielewa? Tukaenda kanisani. Tukashinda siku hiyo kanisani mpaka jioni kwenye saa 11. Saa 11 na tukatoka kanisani, yule mtume akanitumia tena message. Mchungaji, jioni nikitoka ofisini kwenye saa 2 nitapita hapo nyumbani. Kwa hiyo usiwahi kulala maana unakuja kuchukua ile kodi. Na mimi namwambia sawa. Yaani nikimwambia sawa yule ndugu yangu, mwambie aje kesho. Sasa hivi ni usiku, mwambie hivi bwana, tusubiria hatujapata. Nikamwambia mimi nitachelewesha muujiza wangu. Mimi ninachotaka ni Mungu wangu atende. Na ninaposema hii sawa, namwambia Baba, angalia, mimi sina cha kumpa, ila wewe unaweza ukatenda. Amen. Sasa tunarudi njiani, tunaongea, tunapiga story, tunaenda. Tunakaribia nyumbani, tena mama mmoja. Yule mama akaniambia, mchungaji. Nikamwambia amina mama, vipi unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akasema nilikuwa nakuja kwenu lakini nimefika hapa nikaambiwa hamjarudi. Nikamwambia ndo tunarudi sasa hivi. Akasema twende. Tukarudi. Tunaenda tunaongeza, tunarudi tunaenda nyumbani. Fika pale nyumbani akaniambia jana usiku sijalala. Mungu ameniambia niwaletee 150,000. Nikamwambia mama, mpe huyu. Mpe nani? Mpe huyu mama yangu. Alafu huyu ndiye atakupigia maombi leo. Alipotoka yule mama alipiga magoti akaniambia niongoze sala ya toba. Niongoze nini? Sala ya toba. Akaniambia wewe ulikuwa nikamwambia ni afadhali mama amekuja live mbele yako, kwa sababu angekuja nikiwa peke yangu akanipa nikaweka mfukoni, ningekueleza ungesema Mungu hayupo. Nikamwambia, akaniambia mwambie yule baba mwenye nyumba aje. Na kuanzia hapo akaanza kujenga imani yake. Nisikie nikwambie kitu, usiogope, hauko peke yako. Usiogope, hauko, yani haujabaki peke yako, hautashindwa, hautaaibika. Mbingu iko hai na mbingu imesimama inakuangalia wewe. Mbingu imesimama inaangalia usalama wako. Mbingu imesimama inaangalia haki yako. Mbingu imesimama inaangalia kesho yako. Mbingu imesimama kuhakikisha wewe unakuwa salama. Amen. Mbingu, unajua nikimwangalia Stefano nampenda sana Stefano. Hebu mpigie Stefano makofi. Stefano jamaa, yale majamaa yameshika mawe tayari kumrukia Stefano. Stefano akaangalia juu akasema, namuona mwana wa Adamu, namuona mwana wa Adamu amesimama, yani amesimama, mbingu imesimama inamwangalia, inampigia makofi. Huku duniani wanasema tunamwangamiza, ila yeye macho yake, akili yake, ufahamu wake, kumbukumbu zake ziko kwa Baba wa mbinguni. Jibadilishe wewe, jigeuze wewe, na hiyo milima inashuka. Vua hiyo miwani ya kichawi aliyokuvalisha, toa mawazo ya kuzimu aliyokuvalisha, toa mawazo ya kwamba yako yanayowezekana na yako yasiyowezekana. Nisikilize, nikiwa na Mungu yote ninayaweza, nikiwa na Mungu yote ninayaweza, nikiwa na Mungu yote ninayaweza. Leo yangu sio kesho yangu. Kwa nini? Kwani Musa wa jangwani si ndio Musa yule yule aliyekuja kuwaongoza wana wa Israeli? Kwani Yusufu ilimchukua miaka mingapi? Ilimchukua miaka mingapi kutoka gerezani na kuwa kuiona ndoto yake au kuwa waziri mkuu? Yaani ilikuwa alilala gerezani usiku, asubuhi yake akalala ikulu, akanywa chai ikulu, akanywa chakula cha mchana. Yaani jana alikuwa maabusu, usiku yuko wapi? Ikulu. Yote yanawezekana, haihitaji miaka, haihitaji sekunde, haihitaji dakika, hata kwa yaani kufumba na kufumbua, Mungu anaweza. Na ndio maana wakati mwingine hamna milima, tatizo ni wewe. Mlima wako ni wewe mwenyewe. Aliyejiinua wewe. Kwa nini? Wewe ndio unafanya mambo yawe magumu, wewe ndio unafanya mambo yawe mazito, wewe ndio unafanya njia iwe na miiba na michongoma. Njia haina miiba wala michongoma, ila wewe umekaa kusema hilo bonde hapo, huyu ni hatari, hapa hapapitiki, hapa ni pazito, huja pasogelea, pasogelee. Daudi alipomsikia Goliathi anatukana, akusema kwa matusi haya, kwa vitu vyake hivi, jinsi watu wanavyomwogopa, atakuwa hatari. Alisema hapana, mtu asizimie moyo, mtu asizimie moyo. Na wewe usiangalie historia ya familia, ni wangapi wametoboza, ni wangapi wamefanikiwa, hata kama wamekufa wote, hata kama walishinda wote, ni wao, sio mimi.
Sio mimi. Kama wao walikufa kwenye ujana wao, kama wao ndio wakuzaa, kama wao ndio wakufanikiwa, ila mimi kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, nitafika pale, tukutane pale, nitakamata ile gari, nitakamata ile nyumba, nitaziona zile ndoto zangu kwa jina la Yesu. Amen. Kama wengine wanaacha wokovu ni wao, mimi sitaacha, mimi sitashindwa. Kama wengine wanashindwa na maisha, kama wengine wanakwama na huduma, ni wao. Mimi siwezi kukwama, mimi siwezi kushindwa, maana namjua ninayemwamini, na kwa sababu ninamjua ninayemwamini, mambo yote yanawezekana. Kama sio leo, baadaye; kama sio baadaye, iko baadaye ya baadaye ya baadaye ya baadaye, ila kama Bwana aishivyo sitakuwa hivi. Yesu akamwambia, rafiki yako Lazaro anaumwa. Akasema niko bize, yeye mwambieni ugonjwa huo sio wa mauti, ila ni wa utukufu wa Bwana. Wakamwambia taarifa nyingine, Lazaro amefariki. Anasema huyo hajafariki, amepumzika huyo, amelala huyo. Akamwambia wewe wanalalaje? Amesio kulala. Anamwambia nisikilizeni, nyie mnaita kufa, ila mimi naita kulala. Ala tofauti yenu na mimi ni uwezo wa kuona mambo, ni uwezo wa kutafsiri mambo, ni uwezo wa kuelewa mambo. Amen. Wao hawaelewi jinsi Mungu anavyoweza kutenda. Wao hawaelewi jinsi Mungu anavyoweza kupasua bahari. Wao hawaelewi jinsi Mungu alivyoikausha bahari, hadi bahari ikapasuka, watu wakapita pakavu. Hawaelewi mto Yordani ulikaukaje, watu wakapita juu yake. Nisikilize, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mwisho wangu sio hospitali, mwisho wangu sio daktari, mwisho wangu sio dawa, mwisho wangu uko mbinguni. Mbingu ndio iseme. Mbingu ikisema bado kamanda, utaishi na utapenya tayari, hata pasipo figo, hata pasipo maini, hata pasipo miguu, hata pasipo mikono, hata pasipo moyo. Mbingu ikisema imesema. Naelewa mtumishi wa Mungu, mbingu ikitamka imetamka. Na ndio maana tafuta uhakika wa mbinguni. Ukiwa na uhakika wa mbinguni, pakavu panaonekana, ushindi unaonekana, mafanikio yanaonekana kwa jina la Yesu. Na ndio maana tuanze kupiga milima sisi ya ndani. Sijui kama unanielewa. Yaani milima wewe. Kwa sababu gani? Unajua kuna mtu yeye amekaa. Naelewa ni sawasawa na mtu ametenga maji bafuni ili aoge, lakini anagusa ni ya baridi, anarudi nyuma kidogo, anatembea tembea, anatembea tembea, anarudi tena, na hapa baridi inaanza kuongezeka tena. Ni afadhali ningeoga muda ule, sasa hivi yameongezeka ubaridi. Anawaza si nikayachemshe, gesi haitoshi. Sasa hapa nafanyaje? Hapa nisubirie subirie tena, giza linazidi kwenda, sema haya haiwezekani tena, ni bora ningeoga jana, ni bora ningeoga asubuhi, bora hutakaa uoge. Naelewa mtumishi wa Mungu. Lakini kitu ukikiamua kukifanya, usiangalie dalili, usiangalie watu, usiangalie vitu, ingia hivyo hivyo, utaona njia ikipenya, utaona mlango unafunguka, utauona ushindi kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, watakusanyika. Sijui kama unanielewa. Watafanya nini? Watakusanyika, ila sio kwa kusudi langu. Wao wenyewe watajiunganisha, watakusanyika, watakujia kwa njia hii. Utawaona, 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 utawaona wanakuja, kuona wanakuja, tufanye nini? Lakini anasema hawatakukaribia. Wakitaka kukaribia, wanatawanyika kwa njia saba. Sasa kuna kuona na kuna kunikaribia, ni vitu viwili tofauti. Watu hawajakukaribia, vitu havijakukaribia, lakini umeshakata tamaa, umeshavunjika moyo. Na ndio maana unaweza kukuta ya kwamba kwa kanisani ziko kesi nyingi nyepesi ambazo ni rahisi. Tatizo, fahamu za watu zimefungwa, akili za watu zimefungwa, Mawazo ya watu yamefungwa, ya shetani amejiinua mzima mzima. Na ndio maana leo ondoa uoga, ondoa wasiwasi, kabili Farao wa maisha yako. Mkabili asubuhi, yani mkabili, yani we mfuate, we mtamkie, we muongeleshe, we mpige apasuke vipande vipande. Amen. Hebu simama kwa miguu yako. Usiogope. Mwambie jirani usiogope. Leo twende pamoja. Mwambie usiogope. Leo tuwafuate. Mwambie usiogope. Leo tumsogelee. Mwambie usiogope. Leo tumkabili. Mwambie usiogope. Leo namfuata. Mwambie leo siogopi. Leo ninawafuata. Biblia imesema watakapokusanyika watu wenye nguvu kuliko wewe, jeshi lenye watu wengi kuliko wewe, wenye uwezo kuliko wewe, wenye mamlaka kuliko wewe, hata hapo usiogope, maana Baba yako akaye mbinguni atakutetea, atakupigania kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo naenda kinyume na mamlaka za giza, naenda kinyume na wakuu wa giza, naenda kinyume na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo ninakamata kila mlima ulioinuka ndani kwangu, kila mlima ulioinuka kwenye akili, kila mlima ulioinuka kwenye mawazo. Anza kupiga milima iliyoinuka kwenye mawazo yako, milima iliyoinuka kwenye akili yako, milima iliyoinuka ndani ya moyo, milima iliyoinuka ndani ya nafsi, milima iliyoinuka ndani ya maisha, ndani ya maisha yako. Wameinua mlima, wameinua mlima. Ukiangalia maisha yako unauona mlima, ukiangalia ndoa unauona mlima, ukiangalia kazi unaona mlima, ukiangalia uchumi unaona mlima, ukiangalia mwili wako unauona mlima. Leo ukamate, kamata huo mlima walioweka ndani yako, kamata huo mlima walioweka kwenye mawazo, kamata huo mlima walioweka kwenye ufahamu. Leo ninaukamata huo mlima wa kichawi walioweka kwenye mawazo yangu, walioweka kwenye akili yangu, walioweka kwenye kumbukumbu zangu. Leo ninausukuma ewe mlima, ninakusukuma ewe mlima, ninakusogeza katika jina lenye uweza wa damu ya Yesu. Sogeza huo mlima, sogeza huo mlima, huo mlima wa maisha waliojenga ndani, wamejenga ndani kwako ili uone haiwezekani, wamejenga ndani kwako ili uone ni ngumu, ili uone ni nzito, ili uone umechelewa, ili uone haiwezekani tena. Waambie leo yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana mbinguni. Leo nalazimisha, leo lazimisha huo mlima upasuke, leo lazimisha huo mlima uondoke, leo lazimisha huo mlima wa kichawi leo upasuke, pasuke, uondoke katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita. Leo nageuka na kuwa silaha ya kupasua milima, leo nageuka na kuwa silaha ya kushusha milima, leo nageuka na kuwa silaha ya kushusha, ya kushusha kila kilichoinuka, kila kilichoinuka. Maana imeandikwa, unani uliyesimama mbele ya Zerubabeli utashushwa. Leo nakushusha maumivu ya kichawi, leo nakushusha maumivu ya moyo, leo nakushusha ewe adui uliyeinuka ndani yangu, leo nakushusha. Hebu mshushe, hebu shuka, ashuke leo, ashuke leo katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Leo nakushusha, kamata ashuke, kamata ashuke, kamata umshushe chini, kamata umshushe kwa damu ya kondoo. Kila mamlaka za giza, kila wakuu wa giza, kila pepo wachafu kwenye ulimwengu wa roho na washusha. Anza kushusha, anza kushusha, anza kushusha kila balaa, anza kuishusha kila wakuu wa giza washushe.
Jina la Yesu, Mwana-Kondoo inashusha kwa jina la Yesu milima yao kwa damu. Kamba niachie moyo wako kwa damu ya Yesu, nakata kwa damu ya Yesu, nakata kila kamba ambazo zimekamata moyo wangu, nakata, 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 nakata. Imeandikwa, mtumainini e Bwana kwa jina la Yesu, nami napiga kwa uweza wa damu ya Yesu. Mkutano wakawa wengi, na Yesu akifundisha wale watu wakatumia juu ya nyumba wakamshusha yule mgonjwa. Nami kwa damu ya Yesu nashusha kila mateso, nashusha kila magonjwa, nashusha kila
Mifumo inayokufanya ushindwe kukaa, ushindwe kuishi maisha matakatifu, ushindwe kufanya ikupasayo kufanya. Leo kamata hiyo mifumo, ikamate hiyo mifumo ya giza inayokutoa kwenye mfumo wa kimungu. Leo kamata hayo mawazo ya irithi, hayo mawazo ya waganga, hayo mawazo ya kuzimu yaliyokuvaa, yaliyokubeba, yanayokusukuma. Leo yakamate, yachane chane, yachane ya mawazo, yache ufahamu wako. Kila wazo nalonipeleka pembeni, kila wazo nalonipeleka kuzimu, kila wazo naloniwazisha kuacha. Wanaweka kuacha, wanakuwekea moyo wa kuacha, wanakuwekea moyo wa kuacha imani, moyo wa kuacha imani uliojengwa ndani, moyo wa kuacha imani unaosukuma ndani yangu. Leo na upiga, upige huo moyo wa kuacha imani, upige huo moyo unaokusukuma leo. Shambulia katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Shambulia huo moyo, anakutia moyo ili ukate tamaa, anakuletea wazo ili uache, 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 anataka uache, uache kuomba, uache kupiga, uache kupasua. Leo wakanyage, wapige, wakuachie kwa damu ya kondoo. Yeyote anayeweka wazo, yeyote anayeleta wazo ili ubadilike, ili uache, ili ugeuke, leo kataa, pambana naye, pambana naye anayekuvunja moyo, anayekatisha tamaa, anayekufanya wewe uchoke, uchoke, uone ni mlima. Waambie leo naiondoa hiyo sura, hiyo sura bandia ulioivalisha ufahamu wangu, hiyo sura bandia uliovalisha mawazo yangu, hiyo sura bandia uliovalisha akili yangu, hiyo sura bandia uliovalisha uwezo wangu wa kuona, uwezo wangu wa kufikiri, naipiga hiyo sura bandia, naipasua pasua iko hiyo sura. Wamevalisha macho yako sura, wamekuvalisha miwani ya kichawi. Kila jambo uliona ni gumu, kila jambo uliona ni zito, leo ondoa hiyo miwani, ondoa hayo mawazo, ondoa hayo mawazo, ondoa hayo mawazo, ondoa hayo mawazo, hayo mawazo leo nayaondoa, hayo mawazo ya kukata tamaa, hayo mawazo ya siwezi, hayo mawazo ya jambo ni gumu, hayo mawazo ya kuvunjika moyo, leo nayaondoa. Nasema ondoka, ondoke mawazo, mawazo ya giza, ondoka, mawazo ya giza, ondoka, mawazo ya giza, ondoka, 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 mawazo ya giza, ondoka, ondoka, katika jina lenye uweza wa damu ya kondoo. Haya mawazo, mawazo ya uchawi, ya kuvunjika moyo, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka kwa damu ya kondoo, ondoka, acha akili, ondoka, acha ufahamu, ondoka, niachie kwa damu ya kondoo. Sema achia kila wazo, kila wazo, kila wazo la kishetani hilo nililowekewa, nililopandiwa, nililowekewa ndani yangu, leo naliteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya moto wa Mungu. Hakuna wazo la kishetani likafanikiwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae kidogo na kuelewa. Amen. Wakati mwingine mawazo au vilivyoinuka haviko nje, viko ndani yako. Tatizo sio watu, tatizo ni mimi. Shida yangu mimi ni kwamba ninavyoona sivyo mambo yalivyo, ninavyofikiri sivyo mambo yalivyo. Kwa nini? Nimewekewa kitu cha kukuza mambo, cha kukuza vitu. Kwa hiyo ninavyoviangalia naviona virefu, naviona vikubwa, naviona vizito. Na ndio maana jiombee mara kwa mara ili kuondoa ile tafsiri ya kishetani kwenye ufahamu wako. Kwa kadri utakavyojiombea kwa bidii, utaiona njia kwa jina la Yesu. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa tuweze kumtolea Mungu. Unapoishika hiyo sadaka, tamka neno, mwambie Mungu, leo lile wazo la kukata tamaa, lile wazo la kuvunjika moyo, lile wazo la kutaka kurudi nyuma, lile wazo la kutaka kuacha wokovu, lile wazo la kushindwa, lile wazo la kwamba siwezi, lile wazo la kinyume lililo baya nao nifanya nirudi nyuma, nalishusha kuzimu kwa jina la Yesu. Kiomba hivyo inakuwa kama ulivyoomba kwa jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ali hai, naiweka sadaka hii katika mikono yako mitakatifu. Baba, Sadaka ipate ushindi, sadaka ipate nguvu ndani ya mtumishi wako kwa jina la Yesu. Na kila mlima uliowekwa mbele yake, na kila mlima uliojengwa mbele yake, na kila mlima uliotengenezwa, ninaushusha kwa jina la Yesu. Baba, ninaibariki sadaka hii na itakasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Imeshakuwa kwa jina la Yesu. Ya Robo Saba. Biblia inavyosema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Ni kweli. Kwa nini? Unavyoona wewe haiwezekani, inakuwa haiwezekani. Wewe ukiona inawezekana, hata watu wakisema inawezekana, bado ile inawezekana yako ina nguvu kuliko ya watu. Amen. Wewe ukisema haiwezekani, watu wakasema inawezekana, hapo haina nguvu. Hiyo iwezekana ya watu haina nguvu ya kukupa wewe ushindi. Kinachokupa wewe ushindi ni wewe uone inawezekana, ni wewe uone ninaweza, ni wewe uone nina ushindi. Amen. Shida, tuna tatizo kwenye kutafsiri maandiko, na ndio maana kwenye maandiko unakuta kuna mtu anaona mambo mengine ni mepesi, ni rahisi, yanawezekana, na mwingine hayawezekani. Nisikilize tena, hakuna lisilowezekana ukiamua. Amen. Hakuna lisilowezekana mimi nikiamua, na mimi ndiye mwamuzi wa mwisho wa maisha yangu. Kile ninachokiamua mimi kinaweza kikanipeleka kesho, au kinaweza kikanizuia nisifike kwenye baraka zangu. Amen. Na ndio maana ng'ang'ana, ng'ang'ana ufungue moyo wako wa ndani na nafsi yako ya ndani ili uweze kuona mbele kwa jina la Yesu. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Weka mkono wako kifuani, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo naumba jambo jipya ndani ya moyo wangu. Kuanzia leo hakuna mlima, hakuna ugumu, hakuna jambo lolote gumu au mlima wowote mrefu wa kunishinda mimi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa imani yangu naikuza, naiinua kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi, tena zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane Jumatano.